Anauelezea sasa hivi kuhusu masuala ya ndoa ambayo wewe umeyapitia.
Masuala ya ndoa.
Yaani ushawahi kumtafuta labda dada, mimi kutokana na situation kiuhalisia tu kila mtu anajua nini umepitia. Je, kwa ukaribu huo wewe ni mtu ambaye Emish umekuwa ukimtumia labda hata kwenye ushauri na nini,
Ah, ushauri wa maisha.
ushauri wa maisha kuhusu ndoa?
Yeah. Ndoa hapana.
Hapana, hujawahi kufanya hivyo. Ila kuna mtu ambaye ulikuwa
Ndoa kwa sababu mimi nimekutana na Emish baada ya mimi kuachika. Yeah. Kwa hiyo siwezi kwenda kuanza kuzungumzia tena masuala ya ndoa. Hapo tunazungumzia, nitamuuliza labda ushauri wa maisha, tufanye nini, tufanye nini, tufike wapi? Yeah.
Yeye amekupongeza kwa sasa hivi amekuona ni mwanamke hodari, umetoka labda sehemu hajui situation au labda ulimuelezea, lakini situation ambayo ulikuwa unapitia mengi, si ndio? Kwenye hayo mengi labda una lipi la kuambia wanawake wengine, kwa sababu yeye tayari amekupongeza, amekuona wewe hodari.
Okay. Wanawake wengine nawaambia kwamba yani kama unaona hupati amani sehemu, using'ang'anie. Maisha unaweza ukaanza hata ukiwa peke yako. Na unaweza ukafika mahala unapopataka. Ni rahisi sana ukiamini tu Mungu, ukamtanguliza Mungu mbele, you can popote unapotaka kufika.
Ulikuwa ukikosa amani kwenye sehemu ambayo ulikuwepo
Oh, somehow
kwa namna fulani, uliwahi kupitia vipigo labda au manyanyaso ya namna nyingine?
kawaida.
Kawaida. Unajutia kuolewa na Manara?
50-50.
50-50. Amekupa talaka zote ama ni talaka moja tu?
Moja.
Moja. Kwa hiyo sasa hivi bado ni hivyo na anaweza akarejea, si ndio?
Nope.
No. Wewe uko tayari. Kwa nini hujadai talaka zote ili uwe huru, mwingine akitaka kufunga ndoa na wewe ufunge ndoa?
Sihitaji tena ndoa kwa sasa.
Unahitaji ndoa. Maisha yako ya sasa hivi, status yako inasemaje? Uko single, uko kwenye uhusiano ama ikoje?
50-50.
Kwa maana kwamba kuna mtu yupo ila haeleweki au?
Siwezi kuweka wazi hiyo, ila ni 50-50.
Okay.
Okay.
Rushaynah, wewe ni msichana ambaye ni mrembo na bado unaonekana ni msichana mdogo.
Yeah.
Sasa wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela. Kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
katika sheria ya Kiislamu wanasema talaka moja unaweza ukalala kitanda kimoja na mumeo ndani ya miezi mitatu, ukimpikia, akila, akinywa, kila kitu. Kwenye hili vipi? Kwa sababu tungetarajia kwamba ungekuwa unaendelea kuishi nyumba moja kitanda kimoja na Haji kama mkeo.
Kwa sababu hata kuachana kwetu hatukuachana kwa kisheria. Hatujafuata hizo sheria. Tungefuata sheria nadhani ningekuwa bado kwenye eda.
Bado anakuhudumia kwa sababu talaka rejea anataka kuhudumia siku 90 kwa mujibu wa dini yako.
Yeah. Ndio maana nasema hatukufuata sheria.
Sasa tunajua alikupatia makazi ama kama mwanaume mume wake kuna sehemu alikuweka na alikuwa akikupa huduma.
Yeah.
Zimeendelea ama zilikatishwa baada ya nyinyi kutokuwa sawa?
Haziwezi kuendelea.
Haziwezi kuendelea. Kwenye siku ya event ambayo ilikuwa ni birthday yake, alikuwa mtu mmoja, tulitegemea kuwaona wote.
Tulikuwa tushaachana.
Hukualikwa, mlikuwa mmeshaachana. Hukupewa hata mwaliko.
Aliposti nadhani akafuta.
Akafuta.
Yeah.
Ilikukwaza?
Sikwazikagi na mambo ya kijinga.
Okay. Tunatamani tufahamu kitu. Hamna hata mawasiliano na Manara, hamna hata mtu au ndugu ambaye amejaribu kuwapatanisha, kuwaweka sawa.
Mimi nikiamuaga kitu changu siwezi kutaka kushauriwa kwa sababu mimi ndo najua ukweli na yeye anajua ukweli. Kwa hiyo nikisema I'm tired, ni I'm tired.
Okay, la mwisho hapa.
Yeah.
La mwisho hapa.
Sio la mwisho, endelea.
Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana. Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje? Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao.
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndo limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrate, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wako baadhi na wanaongea. Hebu kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa, ni kweli wewe ndio mwenye matatizo, ni kweli wewe
Kila mmoja
Kuongezea hapo kwa video kabla hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa una chat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa nao anakwambia haumsikilizi mumeo. Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kukazia, lakini pia watu walikuwa na comment kwenye page yako, katika comment za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sijui atajibu nini.
Sasa nijibu lipi?
Hayo yote ni wewe kweli ulikuwa hujatulia, ni ulikuwa kuna mambo mengine unaendelea nayo chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo.
Imeenda unganisha ili amalize zote.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima. Kwa hiyo
Ndio mule mule ungetujibia kwenye
katika ile yaani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivyo.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine.
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine umesemaje?
Malizieni.
Yaani kwamba ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Ah, sijatulia sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tutarudi.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wowote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi unaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wowote na Nasibu.
Kweli?
Yeah.
Apia.
Wallah.
Wengine itawashtua kufanya kazi na Emish. Unajua majukumu yako kama balozi ni jambo gani na jambo gani utafanya, na unahisi Emish yeye ameeleza sababu, ila unahisi usingekuwa umetrend kwenye issue ya ndoa angekufuata kweli?
Sasa biashara yake pia inahitaji mtu ambaye ametrend. Kwa hiyo huwezi ukampa mtu kitu kama hajatrend. Tayari ameshaona kwamba nipo sehemu fulani na ninaweza nikafika sehemu fulani, ndio maana akaamua kuniamini na kunipa ubalozi.
Kwa maana hiyo ni kwamba unashukuru pengine Haji kukuoa na kuachika kwako imekuwa ni kama vile
Ndio maana yeah,
Hiyo ni
Rushaynah, Rushaynah, kwa kumalizia kwenye pia wakati umeonekana kwa Harmonize, kuna watu walisema kwamba pia mlionekana kwenye supermarket usiku ya Mbezi ukiwa na Harmonize.
kama neema.
that's not true.
Kwa ile t-shirt mpaka inaprintiwa.
Saleh karibu. Saleh karibu. Una swali?
Emish, na swali la mwisho kwako.
Ndio.
Kampuni yako inasaidia vijana wengi sana.
Ndio.
Sasa hivi vijana wamemaliza form 4, wapo waliofeli,
Kiukweli ninarudia tu, kufeli shule sio kufeli maisha. Ya, na dunia sasa hivi tukiangalia dunia imebadilika sana. Yaani mimi napendaga kujipa mfano wangu mimi kwamba elimu yangu ilikuwa ni kidato cha 4 na nilifeli, lakini sikukata tamaa. Nilipambana, nilifanya biashara tofauti tofauti mpaka kuwa na saluni, na maana nimepitia mengi sana. Kama kufuga kuku nimefuga kuku, kuwa mama ntilie nimekuwa mama ntilie, kuuza nguo nimeuza nguo, yote ni kuhaso. Kwa hiyo mpaka dakika za mwisho nikawa nimepata tu mafunzo ya urembo, na ndio maana leo hii amenifikisha hapa nilipo. Kwa hivyo basi mimi tu niwapongeze wazazi wenye watoto walio faulu, lakini pia niwashauri watoto wa wazazi ambao hawajafaulu. Cha kwanza ninaomba wasiwakatishe tamaa watoto, kwa sababu sisi wazazi tumekuwa, yani mtoto ikitokea amefeli unaanza kumsema, unamtukana, vitu kama hivyo, unamkatisha tamaa. Kwa hivyo basi ningeomba wasiwakatishe watoto tamaa, waweze tu kuwaleta kwenye mafunzo tofauti tofauti ya urembo kama
Yogo Beats.
Yupo.
Yupo. Mnawasiliana kama wazazi? Hamwasiliani?
Mna chuki labda ugomvi, shida yoyote?
Hatuna shida, we good.
Hamna shida. Mtoto wake anamhudumia?
Sijajua. I'm not sure.
Eh?
Wewe ndo mama.
Ndio hivyo mjue.
Fido, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.